Wewe wakati mambo yanaanza kuharibika na I am so sure uliona kwa nini haukufanya jambo? Yaani kwa nini huwa hatui wepesi kuamini kile ambacho tunakiona na tunajua kwamba ni kweli?
Kwangu mimi
Why does it take time?
Kwangu mimi nafikiri ni ule upendo ambao nilikuwa nampenda nao mke wangu, akawa anajua. Kwa hiyo kama kuna kitu nahisi nikimuuliza, kuna swali ambalo lilikuwa linanichinja, ina maana Carlos huniamini? Umeona?
Yeah.
Na upendo na kuamini vinaenda pamoja. Huwezi ukamsema unampenda mtu afu umwamini. Huwezi kusema unamwamini mtu alafu umpendi. Vinaenda pamoja. Kwa hiyo sasa mimi nikaanza kuchukulia kwamba labda mimi ndo mwenye tatizo. Alafu nikasema kwamba maybe issues za ndoa yetu is not as serious as mimi nachukulia. Nafikiri mimi na blow up mno hizi issues. Unaona? Lakini sasa kuna sababu, yani kuna ni vijana kwenye ndoa, moja ya vitu ambavyo sio markers nzuri. Okay? Tabia ya mwenzako ikianza kubadilika.
Na ukanotice.
Yani kama kwa mfano hobbies zikianza kubadilika, hakuwa na hobbies hizo. Alafu ghafla zikabadilika. Kuwa makini. Kuwa makini. Kwa sababu kuna mtu amesababisha hobby zake zibadilike. Hiyo moja. Mbili, mlikuwa mko wawazi mmoja kwa mwingine, alafu mkaanza kuwa secretive.
Ghafla tu simu ina password, ghafla.
It's another ghafla simu ina password. Ukishika simu ya mwenzio anapiga kelele, anasema unaingilia privacy yangu. Kwenye ndoa sisi ni one single entity, hakuna privacy. Yani wewe unamvuliaje mtu nguo alafu kuna vitu vingine unamficha? Yani I mean, it doesn't make sense. Kwa hiyo ukiona hizo indicator, alafu ukianza kuona mke wako au ukaanza kumuona mme wako anaanza kubadilisha labda cologne anayotumia. Amekuwa akitumia cologne fulani kwa muda mrefu, hapa akaibadilisha. Na ile cologne ile alikuwa anatumia muda mrefu, wewe ndio ulikuwa unaipenda.
Hiyo ni nini? Koloni.
Cologne ni kama nani ya aftershave, tuseme perfume. Vinukio.
Ah, vinukio.
Akabadilisha namna ya kuvaa. Ni tofauti na unavyopenda wewe.
Okay.
Ina maana kwamba vile anavyovaa kuna mwingine anapenda. Both, pande zote mbili.
Yeah.
Ukianza kuona kitandani mambo yamebadilika, kuna mtu wa tatu yupo.
Yeah. Yupo.
Yaani hata kama una ignore, yupo. Yupo mtu wa tatu.
Yeah. Kuna namna, kuna touches zinapungua.
Ukianza kuona simu inapigwa, afu ili kuipokea inabidi aondoke hapo mlipo wawili.
Akaongelea.
Sio poa.
Halo, unaongea vitu vya ukweli lakini.
Ehe, unaona?
I say.
Kwa hiyo au unamkuta mtu yuko anachat alafu ukiingia anashtuka. Kwa nini anashtuka?
Kwa nini anashtuka?
Kuna kitu anafanya sio sawa.
Yeah.
Akianza kudanganya. Alikuwa na tabia kurudi mapema nyumbani, sasa anaanza kuchelewa. Anasingizia kazi. Mlikuwa communication kati ya watu wanaopendana iko level mnaijua. Ukianza kuona imeteremka, anaanza kuambia iko busy. No. When you love someone you're never busy. Yaani naweza nikawa niko kwenye board meeting nini, niko na simu navuta tu pembeni hivi.
Na chati.
Honey, I love you. Alafu narudisha.
Alafu unaendelea.
Upendo bana ni kitu kizuri. Ndio maana shetani anakishambulia sana. Yaani kama kuna kitu kinafanya maisha duniani yanakuwa love. Na love is not between perfect people. But love covers a multitude of sin and a multitude of wrongs.
Of sin.
Upendo hufunika wingi wa mabaya. Upendo hufunika dhambi. Upendo hauhesabu mabaya. Yaani upendo wenyewe, yaani unamuona mtu, yani uko patient enough kusubiri abadilike. Na sio lazima abadilike unavyotaka wewe. Tunasema uko patient enough aendelee kukua katika eneo hilo. Na hata asipokuwa, so she is my girl, he is my man. Unaona? Lakini sasa ukianza kuona hizo dalili na zingine of course nyingi, mnafichana mambo ya hela.
Kwa sasa ukiona hizo dalili, unafanya nini in those moments? Kwa sababu
Fuatilia. Fuatilia kujua kama una moyo huo.
Ndio hilo swali.
Kama huo moyo huna, jua kwamba iko hivyo. Alafu tafuta namna ya busara kwanza kuongea taratibu na mwenzio. Ongea taratibu na mwenzio. Na kwenye na ndoa inavyotakiwa kuwa, ndoa inatakiwa kuwa kwa namna ambayo, na ndio kitu ambacho Mungu atusaidie sisi kina Carlos, kina Timothy, tuandae vijana huko wanakoelekea, kwa sababu kwa trend inavyoenda ina maana marriages are getting worse.
Yeah. Tuko pabaya.
So we have to do something about this. Marry someone that you can be open with hata unapokosea. Okay? Afu wewe
Ah, yani ukizingua uwe wazi kwamba nimezingua.
yani, yani unajua yani mnapendana kwa kiwango ambacho unaweza kawa wazi na mwenzako, unamfuata, unamwambia, "Honey, nimezingua."
Kusema kweli. Da, wewe.
Utaniambia vizuri. Sasa ile unajua moja ya vitu ambavyo Sasa nani, dada Irene, vitu ambavyo vinafanya haya hizi issues zinafika mpaka mahali zinakuwa so fatal ni kwamba unajua, yani hakuna mtu anayekosea ambaye hatamani kuweka mambo sawa akifikiria nikienda kumwambia mwenzangu, sababu the best person wa kwenda kuweka mambo sawa na ni mwenzio.
Inategemea hiyo.
Umeona, eh? Sasa ile kutengeneza yale mazingira, yani sisi wazazi tutengeneze watoto kwa namna ambayo yani mwenzako anaweza kaja kukwambia kitu, alafu kwa sababu mnapendana, tafuteni namna ya kuwork your way through this challenge. Me, I cannot believe kuna clip moja nimeiona Instagram like 2-3 days ago. Kuna binti mmoja ambaye baba yake alitembea na rafiki yake.
Ah, ah, yani mshua alitembea na rafiki wa mtoto.
Okay, yani mshua ametembea na rafiki wa mtoto wake. Unaona? Alafu sasa alipotembea na rafiki wa mtoto wake, yule mama mke wake na mshua wake, yule binti alijua na bado hakumwacha yule mwanamume. Sasa kwenye hiyo clip hiyo, mtoto anamtombokea, anamkasirikia mamake, akasema, "Mama, sikuelewi. This idiot amekuwa nani unfaithful kwako, afu bado uko naye." Yule mama very calmly akasema, "Ni ndio, niko naye kwa sababu nimeamua kuwa naye kwa sababu ya yale mambo mema mengi naye yajua kumhusu, na sio nimwache kwa hili kosa moja alilolifanya.
Aliyowahi kunitendea.
Sio kwamba ni rahisi, binti yangu, lakini huo ndio uamuzi wangu."
Wow, perfect answer. Da, mambo ni magumu haya.
Kuna mchungaji ambaye mimi simjui, huyo mchungaji nafahamu habari zake, simjui, yuko Mwanza. Nimeambiwa kwamba yuko Mwanza huyo pasta. Alikuwa na mke na huyo mke wake alikuwa anatoka sana nje ya ndoa yao, mpaka wanakuja kumwambia pasta, "Mke wako yuko mahali fulani anaenda." Yani kama hivyo unasoma episode ya kwenye Hosea, ilikuwa vile kwa mke wake. Anaenda anamfuata mke wake, anaambia mke wangu, "Kwani unafanya hivi?" Anamchukua kutoka huko guest, anarudi naye nyumbani hivyo anarudi hivyo hivyo mpaka kuna wakati mke wake akaondoka, akakaa several years, afu baadaye ile ndoa ikapona.
Oh God.
Yani wachungaji wa eneo lake, wa kanda yake, watu wanaooa ndo first time wanataka wafungishwe na yule
Kwa sababu ameona struggle.
kwa mahali walipopita, wamepita kwenye bonde la uvuli wa mauti, wakatoka wakawa pamoja.